Licha ya kujituma kwa mchezaji Saido Ntibazonkiza na kuonyesha uwezo mkubwa katika kikosi cha klabu ya Simba, swala jingine linalokuja kwa mchezaji Saido Ntibazonkiza ni swala la umri, ambapo wengi wamekuwa wakipigia kelele kuhusiana na wachezaji ambao wanatengeneza timu ya Simba kuwa na umri mkubwa, ambapo miongoni mwa wachezaji hao ni pamoja na Saido Ntibazonkiza ambaye anatajwa kufikia miaka 37, ambayo wengi wao wamekuwa wakidai kwamba ni kinyume na utaratibu ambao Simba Sport Club ilikuwa ikijiwekea, kutokana na kwamba inahitaji wachezaji wachanga ambao wataweza kuleta tija, lakini pia kuweza kuonyesha hali ya kuweza kupambana kuipambania timu yao. Wewe kama shabiki wetu, naomba kwanza ubonyeze maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Sasa twende pamoja kuhusiana na stori nzima ya Saido Ntibazonkiza ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Kumekuwa na sakata zito la kuhusiana na wachezaji kuweza kuachwa katika kikosi cha Simba kutokana na swala la umri, lakini pia wengine mikataba yao kumalizika na baadhi ya wachezaji wengine kutokuwa katika fomu au kutokuwa katika kiwango ambacho kocha amekuwa akikihitaji. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuleta mushkil siku hii ya leo ni kuhusiana na barua ambayo imeweza kutoka kwa uongozi wa klabu ya Simba kwenda kwa mchezaji Saido Ntibazonkiza, ambapo ni miongoni mwa vitu ambavyo kocha Benchikha ameweza kupendekeza kwa mchezaji huyo kuweza kuachwa katika dirisha dogo la usajili, ambapo Saido Ntibazonkiza pamoja na wenzake watano ambao hawajaweza kuwekwa hadharani wataweza kuachwa katika dirisha dogo la usajili ili kupisha usajili wa wachezaji wengine ambao watakuwa na umri mdogo lakini pia viwango vikubwa ambao wataweza kuvifanya kuisaidia klabu ya Simba kwa ubora zaidi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana hiki ambacho Simba Sport Club imeamua kukifikia mara baada ya kusikiliza ushauri kutoka kwa kocha Benchikha, ambapo amedai kwamba anahitaji kufanya usajili wa wachezaji ambao anaamini utaweza kumpa matokeo yaliyo bora ndani ya uwanja lakini pia nje ya uwanja? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo. Asante sana.